Hey, bwana karibu sana katika episode inayofuata, episode kali kabisa katika tamthilia yako pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Moja kati ya tamthilia bora kabisa na pendwa hapa Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa zaidi ni kukumbushe pale ambapo tuliishia katika episode iliyopita. Tuliishia pale ambapo mwanamama ambaye anaitwa Mama Karobo pamoja na mpenzi wake au Fashion wanapanga plani za kuweza kuangamiza wale watesi wao. Lakini nakumbuka Mama Karobo alisema kwamba tumwezi mchungaji, lakini Fashion akasema kwamba inatakiwa kuishi kwa imani tu. Ghafla bin vu Mama Karobo akasema kwamba mimi nimepata wazo mume wangu Fashion, cha kufanya inatakiwa tuweze kumangamiza mchungaji, lakini kabla mchungaji tuweze kuangamiza wale vikaragosi ambao wanamsupport mchungaji. Yaani akiwa anamaanisha kwamba aweze kumwangamiza mtu mzima ambaye anaitwa dadake Baba Karobo pamoja na Uncle Rahasa pamoja na mkewe. Kwa hiyo Fashion akakubaliana na hilo wazo, akasema mwaza vizuri sana mke wangu, kwa hiyo cha kufanya tufanye hivyo. Lakini katika kipande kingine tunaonyeshwa kwamba mwanadada ambaye anaitwa Nukti pamoja na Zujat. Zujat anamwambia kila kitu Nukti na Nukti pia anamwambia kila kitu Zujat. Tunakumbuka kwamba mwanadada Nukti alifanya mapenzi na lile jitu la miraba minne au jitu kubwa la kutisha kabisa. Kwa hiyo aliambiwa asiongee kitu chochote kile au asiongee hiyo siri kwa mtu yoyote yule. Lakini tunaona mwanadada Nukti anamwambia Zujat, rafiki yake kipenzi kabisa, anasema kwamba Zu, mimi nilifanya mapenzi na lijini ambalo silitambui hata saizi, mpaka saizi nina watoto wawili mapacha tumboni mwangu, lakini niliambiwa nisifanye kitu chochote kile wala nisimwambie mtu yoyote yule, nikimwambia basi nitakufa. Lakini kabla hajaongea maneno, ghafla bin mvuli katokea lile jitu au lingongoti au lile jitu la kutisha. Mwanadada anamuona mwanadada ambaye anaitwa Nukti anamuona yule mtu, lakini Zujat haoni kitu chochote kile. Zujat anamwambia nini shoga yangu, mbona unanichanganya sikuelewi. Lile jitu likapotea. Kumbe lile jitu lilitokea ili mwanadada asiongee ukweli, lakini mwanadada akasema liwalo na liwe, bora hata kama nakufa basi nimwambie Zujat kila kitu. Kwa hiyo mwanadada Nukti anamwambia Zujat kila kitu ambacho kimeweza kufanyika before hajakutana. Lakini pia Zujat anamwomba msamaha mwanadada Nukti, anasema Nukti, naomba unisamehe sana kwa sababu nilikuwa nakusaliti, nilifanya kazi na Makarobo pamoja na Fashion. Siri ambazo tulikuwa tunaongea na wewe nilikuwa namwambia zote Mama Karobo pamoja na Fashion. Kwa hiyo naomba unisamehe. Hasa Zujat ameanza kuchanganyikiwa, mbona unanichanganya? Mara uniambie kuhusu mimba, mara uniambie kuhusu siri ulikuwa unavujisha kwa Makarobo, niambie ukweli shoga wangu. Ikabidi mwanadada aendelee kumuelekeza vizuri kwa umakini kabisa, lakini tunaonyeshwa kwamba mwanadada Zujat yupo katika hali ngumu sana ya kumuelewa mwanadada ambaye anaitwa Nukti kutokana na maneno ambayo anamchanganya kila wakati, kwa sababu ameongea maneno 10 kwa wakati mmoja. Basi tunaonyeshwa kabisa mwanadada Nukti ameamua kuongea ukweli kabisa, lakini Zu amesema kweli, rafiki yangu, shoga yangu, nimekusamehe sana. Sisi binadamu na pia tunakosea, lakini nimekusamehe, usirudie tena. Mimi najua ulikuwa unanisaliti kama ulivyoongea, lakini nimekusamehe. Lakini na wewe pia tuzidi kushirikiana, tuwe nafasi moja katika maisha. Lakini tunaonyeshwa katika pati nyingine mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zujat yupo katika dimbwi kubwa la mawazo, yani dimbwi kubwa, msitu mzito. Anajiuliza katika nafsi yake, anasema kwamba lile jitu liliniambia kwamba nisimwambie kila kitu, nisiongee kwa watu kuhusiana na kitendo ambacho tulifanya, lakini vipi kuhusiana na kuongea ukweli? Silitaniua jamani. Na vipi kuhusu hawa watoto watakuwa wabaya kama babao huyu mpumbavu? Anajiuliza mwanadada Nukti katika nafsi yake, anajiuliza maswali mengi sana. Anajiuliza, anasema kwamba pengine hawa watoto ambao watawazaa mapacha watakuja kunisumbua au watakuja kunizuru na mimi. Maswali ambayo anajiuliza mwanadada. Mara ghafla bin vu bablai, sauti inasikika kutoka mawinguni, yani sauti inasikika ya yule yule jamaa jitu linaongea kwamba Zujat, uko kuwa umeongea ukweli kuhusiana na kitendo ambacho tulikifanya, basi kuanzia sasa hupo huru. Mwanadada akaanza kufurahi. Yaani nimeongea ukweli baada ya kusubiria tu kifo, alafu leo naambiwa na ile ile sauti na ile ile baba inaniambia kwamba nipo huru. Mwanadada akasafishika, nyongo ikawa safi kabisa, yani kama nyongo ya kama kasuku. Yani akafurahi sana kupata amani ya moyo. Yani uliambiwa kifo afu babla mtu anakusamehe kabisa mazima bin vu. Kwa hiyo mwanadada ana furaha kubwa sana. Na kipi ambacho kitaendelea katika episode inayofuata, kwa sababu tumeona lile jini limeshamsamehe mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zujat. Je, vipi kuhusiana na zile nguvu ambazo ameziongeza Mama Karobo pamoja na Fashion kuhusiana na kumteketeza ile clue ambayo inakwenda kumsaidia Baba Karobo ili aweze kuona? Kipi ambacho kitatokea katika episode inayofuata? Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe.